Vipi mtazamaji wa Manara TV, tumesimama na mwigizaji bora wa mwaka 2023 kwa upande wa wanawake katika tasnia hii ya filamu 2023, Anjelica. You look so beautiful, you look so pretty na umependeza kweli kweli.
Thank you very much. Asante sana.
Bwana, umefika tu macho yote akageuka kumwangalia mwigizaji bora wa 2023. How excited are you still mpaka leo hii kusimama kama mwanamke ambaye unawakilisha wanawake wote katika tuzo za ZIFF za mwaka 2023?
Kiukweli I am very excited. Bado nina furaha, bado siamini amini kwamba mimi ndo mwigizaji bora wa kike. God is so good. Kiukweli amekuwa mwema sana kwangu. Nimefanya kazi, kazi zimeonekana. Nashukuru sana ma producers wote walionipa nafasi ya kufanya nao kazi, wakina Idris Sultan, wakina William Mtitu and many others. Kiukweli kazi inaendelea.
So far unaonaje the competition inside Tanzania and outside?
Competition is tight. Competition ni kubwa sana sasa hivi. Watu wengi sana wanafanya vizuri. Waigizaji wengi sana wanaigiza vizuri sana. Kwa hiyo that's why you need to do more practice, ujiongeze, ujue najiongeza vipi ili niwe tofauti na wengine, kwa sababu competition kiukweli ni kubwa sana.
Tamthilia yetu iliyotoka kumalizika hapa Sinema Zetu channel namba 103 ilikuwa nzuri sana, visa ambavyo vilikuwa vinaelimisha, kuelewesha jinsi gani ya kuishi katika mahusiano, familia, ndugu jamaa na marafiki. So far, should we expect something new kutoka kwako Anjelica hapa hapa Sinema Zetu kwa miezi ya hivi karibuni, ama bado tukupe muda ili utuandalie lidude kubwa zaidi ya kile ambacho umetupa kwa mara nyingine tena?
Niko hapa kwa sababu tumezindua our new project ambayo ni Toboa Tobo. Kama unaniona mimi ndo yule kule mwishoni. Kwa hiyo yani hamna haja ya kusubiria. Tarehe 9 mwezi wa pili Toboa Tobo itaanza kuonekana sinema zetu channel 103, na watu wa expect a totally different character kutokana na yule Lolita. Nimemwacha kwenye Lolita. Huku naitwa Ganima, huku naenda kama Ganima, mtoto wa mzee Toboa Tobo.
Ndio. Kwa katika wale watoto 22 humo utapata kijiko kweli?
Mimi nimo na mama yangu ni Bista. Mimi ndo mwanasheria wa familia kwanza, picha linaanza. Kwa hiyo wewe unadhani kishakuwa mwanasheria wa familia tunatoboa tutoboe?
Kwa visa vya baba yako mzazi ambaye ameacha zile mali na wale watoto, unaweza ukakuta hata mwanasheria asipate mali.
Ngoja nikwambie, yani watajua ajui. Si, mimi kiukweli hata mimi sijajua mwishoni utakuwa nini, kwa sababu bado tunaendelea kushoot, lakini mpaka sasa hivi tuliposhoot mambo ni bulu bulu.
So far unajivunia nini hasa especially ulivyoingia kupitia Sinema Zetu alivyoanza kuonesha tamthilia zako?
Najivunia?
Unajivunia nini hasa kupata mashabiki wapya kupitia Sinema Zetu?
Kiukweli najivunia mashabiki wapya tayari, yani hiyo tayari ni I am proud kupata new audience, kupata mashabiki wapya. Kiukweli mnanibariki sana. Wa mashabiki zangu mnanibariki sana. Yani mnanifanya nivimbe, kwa sababu nakumbuka tulipokuwa tuna shoot Toboa Tobo, tulikuwa tuna shoot Mwananyamala. Kila mtu alikuwa Lolita, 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 Lolita. I'm like, oh wow. Kumbe that means nafanya vizuri. Kwa hiyo ile inanipa motisha pia nikiingia set nikamue zaidi, ili kitu kikitoka watazamaji wa enjoy, wafurahi na whatever content ambayo tunawa present. So yes, God has been really good.
Lolita umeteseka sana kule kwenye Lolita. Huku vipi?
Huku ndo nilichokuwa nasema. Huku ni a totally different character na Lolita. Yani yule Lolita sio Ganima. Kwa hiyo huku Ganima kwanza haonewi.
Kule umeshangaza watu, Lolita mpole, kateseka. Kamaliza vipi na Aaron?
Aaron, unajua ukishakuwa tajiri kuna vitu vingine havikustress.
Ndio.
Sijui unanielewa? Mimi nilimpenda, Lolita alimpenda.
Basi umechelewesha sana kuonesha mashabiki. Miongoni mwa watu waliokuwa wanafuatilia Lolita ni mimi. Nimekuja kujua dakika za mwisho kabisa kama una hisia na Aaron. Kila siku kazi yako ni kutatua matatizo yake, ongea naye, bembeleza. Kumbe naona mahesabu yako.
Sikuwa na mahesabu yoyote kwa sababu kila mtu alikuwa na expect hivyo kwamba yeye ni Lolita, msimuone yuko kimya, akija kuanza kukinukisha hapa atakinukisha, but no, Lolita alikuwa hajui vitu ambavyo Aaron anafanya. Kwa hiyo ndo maana alipokuja kujua aliumia sana, umeona, aliteseka mno.
Kupambania mali zake na nini. Alafu sasa si tayari mimi ni bilionea, nimepambania mali zangu kwenye mama ananichekesha pale. Nimepambania mali zangu mahakamani, nimezipata. Unajua mabilionea hawanaga muda wa kwenda kugombana. Umeelewa? Kwa hiyo yani hata sikuwa na nguvu ya kwenda kuwaongelesha ya nini mie. It was not worth it.
Tutarajie international sasa.
Of course, I'm working on it. I'm working on it. I'm really working on it. Lakini kwanza tukichafue zaidi Tanzania. Yeah, mwaka huu ni kuvuruga vuruga. Bosi wangu Idris Sultan aliniambia hakikisha unawavuruga.
Ambao tunabeba tena.
Kwa hiyo yani tutavurugana mpaka tubebe tena. Tutafanya juu bidii nyingi sana hapa Tanzania ili tutoke hapa twende mbele, tufanye kazi Nigeria, South Africa, Kenya, tutoke hapo twende mpaka Hollywood. That's the goal.
Siku hizi ma director na maproducer kwa upande wa wanawake unazidi kukua. Siku hii ya leo amesimama Devota. I remember 2 to 3 months ago alikuwepo Irene Paul hapa. Amekaa Odama hapa kama mwongozaji mkuu. Wanawake kasi yenu inakuwa, unajivunia nini? Tutarajie nini tena kutoka kwako?
Well, najivunia sana kuona sasa hivi more producers wanakuja ambao ni wa kike. Hiyo inaonyesha kwamba tasnia inakuwa na it is fair kwenye gender equality. Tunasema kwamba it is fair kwamba both men and women can do it. Mimi hapa mnipe muda kidogo kuwa producer sasa hivi, naombeni nipe muda kidogo sasa hivi, nataka ni shoot kazi nyingi tofauti, as many as I can, and then nipe miaka miwili mitatu probably na mimi nitaingia kwenye dimbwi la uproducer, lakini for now mi nataka tu nikichafue, nikivuruge. Huku nimeitwa na Idris Sultan, huyo nimeenda, nimeitwa sijui labda siku na Lamata au na Mtitu au na nani, nimeenda.
Unaibuka.
Yani ni shoot very many characters, different characters, sio characters zile ile. Nataka leo nimeshoot tajiri, kesho ni shoot chizi, kesho ni shoot slay queen, umeelewa zile? Yani yeah, I want to explore as many characters as I can. Niendelee kujifunza pre-production ili nikija kusema sasa naanza na mimi kuproduce kazi yangu tayari nimepata experience ya kutosha.
I wish you all the best.
Thank you very much.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, sina la ziada kutoka kwa Angelica. Mengi sana ameweza kuzungumza kutokana na tasnia yake na wapi yupo na wapi anaelekea. Jina langu ni Pablo Almas.